Fresh, mambo yanakwenda, furaha iko.
Kama kawaida. Furaha ipo lakini na huzuni kidogo. Hawa wameingia kwenye 18 zetu wamejikuta wanachukua goli 5, lakini kikweli sidhani kama hilo ilikuwa wameandaliwa wao. Ilikuwa wameandaliwa watu fudenge tarehe 1.
Kwa hiyo tegemezi zitapungua sasa.
Haziwezi kupungua kwa sababu namna walivyocheza hawa, naamini na nguvu mbili watakuja hivi hivi wakiamini kwamba sasa hivi wamejipata, watataka kupishana na sisi. Hawa ni kitendo cha kutaka kupishana na Yanga ndio kilicho, naamini nguvu mbili wanajiona kama sasa hivi washatengemaa, washakaa vizuri. Kwa hiyo hiki ndio ambacho kitakachowaponza.
Wanasema wanakwenda kukataa uteja mara 7 kufungwa. Wewe unaiona iko kataa?
Hiyo ndio kosa lao. Yaani wanachotakiwa sasa hivi kwa kuwashauri tu, kuwasaidia ni wakae nyuma, wapunguze idadi ya magoli, angalau wafungwe 3 ama 4. Lakini wakitaka kupishana kama walivyofanya JKT, unajua JKT namna mwanzo walicheza kwa discipline, lakini mechi ilivyokuwa inazidi kwenda wakaamini kwamba wanaweza kupishana na Yanga, ndio kilichowakuta. Kwa hiyo na wao watakuja wakiamini kwamba wamekaa vizuri, watapishana na sisi na tutawaadhibu vibaya na hatuna huruma. Kwa kifupi sisi hatuna huruma. Ingekuwa timu nyingine ambayo ina huruma kwa hizi mara 6 ambazo tumewafunga, tungekuwa tuna huruma kidogo. Lakini mpaka sasa hii mechi tunaitaka sisi kuliko wao. Yaani mechi ya tarehe 1 sisi ndio tunaitamani, yani tunaona kama tarehe 1 ni mbali. Kwa hiyo wakae vizuri, wasijaribu kupishana na Yanga. Itatokea dhahma kubwa. Watafukuzana sana. Yaani umeona hii sijui huyu kamsema huyu, si umeona anafanya nini, Mangungu anafanya nini. Sasa baada ya kipigo cha tarehe 1 ndio itakuwa zahma sana.
Na uko tayari kabisa kwenda kushuhudia mnyama anataabika hapo tarehe 1.
Sasa kwa nini mimi stakeholder? Unaona hii stakeholder. Sasa stakeholder kwa nini usiende kwenye mechi? Yaani hapa nakosa sehemu moja inaitwa VVIP, lakini VIP A, B, main picture area, changing room, mix zone, media, nini na nini, broadcasting area zote natamba. Sasa kwa nini nisiende sasa? Yaani tayari mapema tu yani nafika Zanzibar kwa ajili ya kuangalia timu yangu na kuangalia nguvu mbili namna ambavyo watakavyoteseka.
Wanasemaga ni ngumu sana kuhama timu. Mimi sijawahi kukuhoji wewe hili swala. Linapofika swala la dabi, wewe ulikuwa shabiki wa Simba. Pengine wewe una feel nini?
Mpira ni starehe. Starehe unajiamulia mwenyewe. Starehe yangu mwanzo ilikuwa ni Simba, nimeamua kubadilisha starehe, nimekuwa Yanga. Ni kama unavyoamua kinywaji hiki unakibadilisha, kesho unafanya hivi. Kwa hiyo hauwezi ukawa unafanya kitu kimoja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni maamuzi yangu, nimeamua kubadilisha na ni maamuzi ambayo nimeyafanya pasipo kulazimishwa wala kufosiwa na mtu. Na ndio maana huoni mimi nikimtaja taja mtu kwamba sijui nani si sponsor wangu, au huoni mimi nikipata upambe upambe. Kwa hiyo inawezekana tu kama ukiamua, ni maamuzi tu. Ni kama unavyoamua dini.
Hii bwana.
Dini unaweza ukaikuta kuanzia mwaka mmoja kufika miaka 18 unaruhusiwa kuhama. Alafu pili, imekuwa rahisi kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi.
Ndio.
Yes, Yanga ni timu ya wananchi. Sasa kama wewe ni mwananchi unakaribishwa tu kwenye timu ya Yanga.
Kwa hiyo Meja kutoka moyoni yeye ni shabiki wa Young Africans.
Of course yes. Niwekewa mitego mingi sana na wanaonizunguka. Kuna wakati tunaangalia mechi wanataka kuona kwamba hivi kweli ana mahaba. Ni mahaba tu, yani ni mapenzi tu ambayo wewe unaweza ukashindwa. Unajua kwenye maisha unachoshindwa kufanya wewe mwingine anaweza. Hiyo ni nini? Ni maamuzi ambayo mtu anaweza kuyafanya. Kwa maamuzi yako wewe na ya kwangu mimi tofauti. Kuna mwingine akimfumania mtu anaua, mwingine anatoa talaka, mwingine anaondoka tu, na jamani endeleeni na mapenzi yenu, mimi naondoka. Kwa hiyo usiseme kwamba usiweza kufanya wewe, mwingine hawezi. Wewe unasema ni ngumu kwa timu, ni wewe. Ila kwangu mimi ni nyepesi kwa sababu ni maamuzi, ni furaha, hii starehe.
Baada ya kuona huko sipati kile ambacho nakitaka.
No, hakuna ninachopata kwenye mpira huu, hamna ninachopata. Sasa hivi tu nimepata bahati ya kuwa stakeholder wa bodi ya ligi, ndio maana naingia free. Lakini nimetoka Ruangwa mimi juzi kwenye mechi dhidi ya Namungo, nimejilipia gari kwa maana ya usafiri, nimejilipia sehemu ya kulala na kula. Sasa timu inanipa nini? Timu haikupi chochote. Kwa hiyo ni furaha, yani starehe. Yani umeona kama huu ni ulevi. Yani kuja uwanjani kama hivi ni ulevi. Unaweza ukawa na beji kama hii na ukaamua usije uwanjani tu. Huu ni ulevi. Kwa hiyo ulevi wangu mimi ni mpira, nimetoka Simba, nimekuja Yanga, hakuna shida.
Ni dabi ya ngapi unakwenda kushuhudia toka umehamia Yanga?
Hii itakuwa yani kwa maana ya kuangalia moja kwa moja.
Yaani toka umehamia upande wa pili.
Hii itakuwa ndio dabi yangu ya kwanza kuishuhudia kwa maana ya kwenda uwanjani. Yes. Sijawahi kwenda kwenye dabi hii ya pili. Ya kwanza ilikuwa ya 1-0 iliyopita. Hii itakuwa dabi ya pili. Ile ya 1-0 nilikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii itakuwa dabi ya pili nikienda Zanzibar. Dube amerudi vizuri, amerudi vizuri. Ukiangalia zile safu ya pale juu pale. Dube kwa nini asirudi vizuri? Sababu pale bado kuna mtu Mzize ambaye anatibutibu majeraha yake, bado kuna Pacome ambaye bado katika ule mstari wa juu. Kwa hiyo yeye akizembea zembea kidogo mambo yanaweza kuwa magumu. Asante sana.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.